Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, na hapa ni nje ya uwanja wa Amaan Unguja Zanzibar, ambapo tutakwenda kushuhudia mitanange miwili ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022, kwa maana ya kwamba saa 10:15 za jioni tutaenda kushuhudia mtanange kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, na itakapofika saa 2:15 usiku tutakwenda kushuhudia mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa, wakiwa wanakuja kumenyana hapa katika nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja wa Amaan Unguja Zanzibar, na hapa niko na shabiki wa Yanga Sports Club Mwinyi Mkuu, moja kati ya wasanii ambao wana sauti zao, naweza nikasema hivyo, The Grand Utalii enzi hizo mambo yalikuwa ni bulbul kweli. Sasa hivi tunaona Mwinyi Mkuu kama vile umepotea. Kwanza habari yako?
Safi kabisa, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Tupo poa, tunaendelea. Najua sijapotea, sema nimepumzika tu kidogo, lakini soon narudi mjini, si unajua.
The Grand Utalii iko wapi sasa?
Ale Grand Utalii ipo na kidogo tulisimama kidogo, kuna matatizo yametokea, lakini tunarudisha upya sasa hivi, itarudi upya. Yaani 2022 wale wapenzi wa utalii wakae tayari kuipokea utalii.
Dar es Salaam umekimbia kabisa, siku hizi unapatikana Zanzibar.
Ya, si unajua Zanzibar mimi pia nyumbani. Kwa hiyo Dar nyumbani na Zanzibar pia nyumbani. Kwa hiyo nikiwa Zanzibar fresh, nikiwa Dar fresh, kote nyumbani.
Ni mechi ngapi umezishuhudia katika Cup ya mwaka huu 2022?
Nimeshuhudia mechi ya KM na Yanga. Ya, ndio mechi ambayo nilipata kushuhudia. Yes.
Ulivyoangalia ilikuwaje?
Ile mechi ilikuwa tight sana, KM waling'ata sana meno ile mechi. Ilikuwa ngumu kiukweli, haikuwa mechi rahisi. Unajua Zanzibar kuna vipaji vingi sana vya soka na watu wanajua sana kucheza soka. Kwa hiyo ukiona anacheza timu kama na Yanga au timu kama Simba afu na draw kwa timu ya Zanzibar, ujue Zanzibar kuna vipaji sana. Kwa hiyo KM ilikuwa ni timu moja ngumu sana na pia KM kama ukiangalia kwenye chart ya nini ya ligi ya Zanzibar, yeye anaongoza.
Ligi kuu ya soka Zanzibar wanaongoza.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga walikuwa wanacheza na timu ambayo ilikuwa ni timu nzuri.
Tukiangalia ule mchezo wa siku ile, ina maana kwamba walikuwa wanacheza wote vinara waongoza ligi. Tukiangalia Yanga wako kileleni kwa ligi kuu ya soka kwa maana NBC, lakini pia KM walikuwa wao ndo wanaongoza katika ligi kuu ya soka kwa huku Zanzibar. Ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa maana hiyo.
Yeah, ulikuwa mchezo mgumu sana. Ulikuwa yaani kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumekaa baada ya kurudishwa ile goli la pili dakika sijui ya 80 na dakika 4 za niongeza sijui 3. Najua nilibaki nilikuwa nashangaa sana. Yaani mpaka mtu wangu ndio kwa naye pembeni kwa anaweza mbona unashangaa sababu sijaamini yani kilichotokea. Kwa hiyo kwa mchezo ni mgumu, hakuwa mchezo mrahisi sababu KM ni timu nzuri na Zanzibar pia kuna vipaji vingi sana vya watu wanaochezaji mpira. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tuna vitu vingi sana Mwinyi vya kuzungumza leo tukiwa tunaelekea katika ule mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi 2022 ambapo timu yako Yanga Sports Club wanakwenda kumenyana na Azam Football Club, wana rambaramba hawa. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi imara lakini pia wa uhakika zaidi. Kama unavyoona hapa nimetilia t-shirt ya K4 Security kuhakikisha ya kwamba tuko Mapinduzi Cup, lakini usalama wetu, yani tuko vizuri, hatuna wasiwasi popote tulipo. Basi K4S wa Carlos, mbona unatuzingua?
Piga tatu na piga tatu. Sasa Azam si mwanangu bana. Azam mwanangu nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe, nimempa maziwa mpaka amefikia umri huu, sasa mimi ananisumbua nini?
Tunaanza tulipoishia.
Kwenye ligi nimemstiri mimi asishuke daraja. Sasa kijana mdogo sana, anaita competition lakini bado kidogo. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo na pia zangu tatu naingia finali, maisha yanaendelea.
Tunaanza tulipoishia.
Wewe tatu umeziona wapi?
Sasa mimi si mtu mzima bana. Mimi hapa Zanzibar ni kwetu hapa. Niko na mwanangu wa damu hapa Mwinyi.
Mwinyi Mkuu.
Anatujua mwenyewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Gardner Bibi, nampa salamu zikufikie Gardner Bibi. Azam anakufa tatu, Yanga anaingia fainali na Simba anakufa 2-0.
Wewe mnaingia fainali na Namungo.
Simba anafungwa leo. Anafungwa Simba.
Kwa fainali Yanga na Namungo.
Ndio utaratibu kwa hivyo. Yaani kama wataki wajue fainali ya 2000 Yanga Namungo Mapinduzi Cup. Tunampa zawadi ya ubingwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi na makamu wa rais wa pili ndugu yetu anaitwa Ahmed Abdullah.
Suleiman.
Tunapa ubingwa. Tushamaliza. Tukitoka hapa tunauliza tubala. Tunaendelea tulipoishia pale ndio tunaendelea. Tukutane Tanga.
Haya ni maneno ya Carlos. Ngoja nimsikilize Mwinyi Mkuu kuelekea mchezo huo Yanga Sports Club dhidi ya wana Ramba Ramba wa Azam Football Club kutoka Chamazi. Bwana wewe Mwinyi una yepi? Hawa mabwana wakikutana mambo yanakuwa ni tafu kweli.
Yani kweli.
Tulishuhudia kule mchezo wao wa mwisho katika ligi kuu walicheza Azam na Yanga wakaipa jina la Dabi, Mzizima Dabi.
Yani kweli kwa sababu yani mechi ya Azam sio rahisi, ni mechi ngumu, lakini kama alivyosema Carlos tunaanza tulipoishia, kwa sababu kama unakumbuka mechi tuliocheza ya mwisho kwenye ligi tuliwapiga mbili afu tukawapiga na mpira, yani mpira likaonekana. Kwa hiyo na leo ni tunatia mbili au tatu afu tunawapiga na mpira. Yani naamini leo hawatoki, hawezi kutoka kwa Yanga hii, wanatoka wapi?
Wanasema mziki unashushwa leo, full mziki pale.
Alio full nondo, usiona Bangala mwenyewe yupo ndani hapo.
Booster.
Bangala ndani, Mayele ndani, mzee wa kwa wafikiri watatoka.
Anacheza na muda.
Hawezi kutoka. Hawatoki leo. Leo hawatoki Azam kwa sababu Yanga unajua wanataka kutetea kombe lao. Mwaka jana unajua Yanga walichukua ile kombe na sasa hivi na pia tunataka tutetee kombe letu. Kwa hiyo leo hatuna excuse yani leo. Leo
Unatamani kuingia fainali na timu gani?
mimi timu yoyote tu ikiwekwa. Mimi yoyote ikiwekwa. Yaani sema mimi nataka sana Simba.
Unamtaka mpinzani?
Mnyama namtaka sana.
Mtani wa jadi unamtaka?
Yaani mnyama namtaka sana kwa sababu gani nakwambia? Tulitoka nao draw siku ile. Sikujua ile draw tulitoka nao vipi.
Kwa nini?
Sasa leo nataka nione leo kwa yani tukutane finali afu nione kwamba ile draw aliipata vipi ile draw ya siku zile.
Thibitisha yani.
Thibitisha kweli ilikuwa kweli wao au DD au kuna vitu vingine. Kwa hiyo natamani sana kukutana na Simba. Simba timu nzuri, naamini ina wachezaji wazuri, tena professional player. Kwa hiyo naamini kikutana Simba na Yanga kwanza itakuwa fursa kwa Zanzibar, kwanza kibiashara. Unajua watu wenye mabodaboda, vijana, wauzaji kama hawa machinga, itakuwa ni fursa kubwa sana. Watu wenye maboti, wenye manini, itakuwa ni fursa kubwa wauza jezi. Kwa hiyo kila Mzanzibari au kila mtu aliyoko Zanzibar anatamani Simba na Yanga wakutane ili Zanzibar ichangamke. Unajua tukitoka Mapinduzi tarehe 11 tukiingia kwenye fainali Zanzibar inakuwa inaamka. Tukitoka kwenye mpashipashi tunahamia kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo itakuwa nani nzuri sana, fainali nzuri.
Hebu tuje kwanza tuangalie katika ushindani wa ligi kuu ya NBC sasa hivi. Mwenye mkuu, ukiangalia wadhamini wameongezeka sasa hivi tuna wadhamini wengi, wadhamini wanne, kitu ambacho huko nyuma hakikuzoeleka. Na ukiangalia timu yako Yanga Club mpaka sasa hivi iko kileleni ikiwa na pointi 29.
Yeah, ndio.
Wewe unaonaje ushindani sasa hivi?
Ushindani wa ligi sasa hivi ligi ngumu sana. Unajua ligi tofauti na mwanzo. Zamani walikuwa hawapati hivi ambavyo wanavipata sasa hivi hizi timu ndogo. Kwa hiyo kupata hizi hivi wanazozipata hizi posho na nini zimeongeza chachu sana kwa wachezaji kupambana, unajua. Kwa sasa hivi ligi sio rahisi kihivyo. Na sio rahisi kabisa, yani ni ngumu. Yani hata ucheze na timu gani, yani bado shughuli unayo. Useme ucheze na Namungo, useme ucheze na Geita, useme ucheze na Biashara, useme ucheze na timu yoyote, ngumu. Wewe unaona pia mechi hata Yanga na Biashara, unaona? Mechi ilikuwa si mchezo ile. Mpaka tunakuja tunachomoa Mayele anachomoa, ulikuwa unaona kabisa hii mechi ilikuwa tight. Kwa hiyo hakuna timu ndogo yani.
Mwinyi, sasa hivi nani wanaokukosha pale zaidi? Unajua kuna vyombo vipya vimeingia pale, vyuma vimeingia. Kuna Dennis Nkane, kuna Crispin Ngushi, mtoto wa Kalo ameingia pale.
Najua sikufichi.
Kuna Sure Boy.
Yaani sikufichi, mimi napenda sana kumwangalia Nkane. Yaani kwanza ni mtoto mdogo cha kwanza. Alafu pili naamini kama tutaendelea kuwa naye atakuja kuwa mchezaji mmoja hatari vibaya mno.
Wewe unahisi kwamba anaweza akachukuliwa wakati wowote?
Yaani naona kabisa kwa Yanga, kwa sababu Yanga ndo sehemu ambayo wachezaji wengi ukiangalia wanapataga fursa sana ya kutoka. Unakuta mchezaji mdogo wewe angalia hata kina Kibwana, kina ya Kibwana, Yasin Mustafa, si unaona wametoka, Dickson Job ametoka Mtibwa amekuja, lakini unaona sasa hivi kila mtu anatamani, yani kuna ukiongelea timu nyingine kuna mtu anatamani kuwa na mchezaji kama Kibwana au Yasini, unajua. Kwa hiyo naamini hata Nkane kama atakaa ndani ya miaka miwili Yanga atakuja kuwa mchezaji mmoja hatari sana. Sana, namkubali sana. Yaani nampenda waga uwanjani nikifika napenda kumwangalia yeye. Yeye na Sure Boy, fundi wa mpira. Unajua napenda sana kuangalia kiukweli.
Sure Boy, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi ukimwangalia Sure Boy?
Unajua Sure Boy mimi napendaga sana akiwa na dribble mpira kwanza. Afu ana pasi fulani hivi, anaweza akakupitishia pasi mbele ya watu kama watano wa sita hivi. Afu pasi ikamfikia muhusika akakaa kule, yani unaweza kawa Magomeni au sio? Sure Boy yupo Ubungo, basi pasi ikakufikia. Yaani bila wasi kapita kwenye mwendo kasi, barabara mwendo kasi sha ikachomekea akaipata mtu. Kwa hiyo namkubali sana.
Kwa huo ni udambu udambu ambao pengine leo tunaweza kwenda kuuona pale.
Naamini kwa sababu pia anataka kuwaonyesha pia nafikiri hawa wanani waajili wake wa zamani kwamba bado naweza. Yaani kwamba bado fundi, yani nataka nionyeshe kwamba nimekuja nyumbani. Najua Sure Boy ana mapenzi na Yanga. Kila mtu anafahamu kwamba mapenzi ya Sure Boy na Yanga. Kwa hiyo leo nataka kuonyesha Azam kwamba leo nipo nyumbani.
Katika moja ya kitu ambacho watu wengi huenda leo wakawa nakisubiri ni kuona Sure Boy akiwa anakwenda kucheza na waajiri wake wa zamani, waone kwamba yaliyomo yamo, lakini watu wengi wanaonyesha kwamba wanavutiwa sana na uchezaji wa Sure Boy. Kutoka hata kitambo hicho ilikuwa inasemekana Sure Boy hata wakati anacheza huko Azam alikuwa anasema bwana, mimi nikienda pale Yanga napanga kikosi changu pale, ataka fulani ataka fulani, nikikaa mimi wewe tutabomoa. Na sasa hivi tunaona mipira fulani hivi unaambiwa touch and go, yani unagusa alafu unatembea, yani unafunguka au vipi?
Hapo unatembea kabisa.
Mwenye mkuu tuachi vipi bwana, inakuwaje yeye burudani leo tukaenda kushuhudia ule mtanange Yanga Sports Club dhidi ya wanarambaramba Azam FC, tunapata burudani kidogo, ladha tu kutoka kwa mwenye mkuu.
Sisi mbili wao bila hawatuwezi. Sisi mbili wao bila hawatuwezi. Wanasema hujui oh, kucheza hujui. Wanasema hujui oh, maba hujui. We zungusha kidogo we Mpenja, zungusha kidogo. Zungusha kidogo we kiuno, zungusha kidogo. Ale zungusha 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 nyonga, tikisa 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 lololo. Mpenja TV hatari.
Balaa ile mwenye mkuu, asante sana.
Shukrani sana, nashukuru sana. Asanteni sana.
Haya, hiyo ni burudani ambayo tumesindikizwa na mwenye mkuu. Kitambo hiko alikuwa akifanya kazi na Le Grand Utalii, alikuwa anafanya mabalaa sana pale kwa watu ambao walikuwa wanapenda kutembelea tembelea maeneo fulani vya kujidai, yani kwenye viti virefu, basi watakuwa wanaelewa balaa lake. Alikuwa anakutana na mtoto mzuri Maina Tadei, walikuwa na vitu vingi sana pale. Sisi Mpenja TV jamani, tuko hapa Amani, na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kama unaona nyuma yangu ukiangalia huku kuna kama kikundi cha ngoma hiki. Bila shaka hawa ni miongoni mwa waburudishaji ambao watapatikana leo kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi mwaka 2022. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. KF Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ambao ni imara, lakini pia wa uhakika zaidi. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Kaa nasi ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika uwanja wa Amani hapa sasa hivi. Ni mchana mchana hivi, lakini ukiangalia washabiki, wapenzi, lakini pia wadau na wanachama wa soka tayari wameshaanza kupanga mstari kuingia ndani katika uwanja wa Amani bila na kwenda kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 ambapo ni Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, na itakapofika saa 2:15 usiku tutakwenda kushuhudia mtanange mwingine Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club wanaruangwa. Watu wameshapanga mstari, wanaingia sasa hivi huko ndani, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kinajiri hapa katika uwanja wa Amani. Hapa ni nje, lakini baadaye pia tutaingia huko ndani kwenda kuangalia mambo yako vipi. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.